Nataka commitment lini hapa tunajenga madarasa, walau tuongeze hata madarasa manne kwanza. Wakati huo tunapambana kujenga madarasa mengine. Lini?
Nafikiri ndani ya miezi 2 tutamaliza haya yaliyobaki, haya
Haya ya wananchi haya.
Yes, tutayamaliza. Tukishamaliza haya tutaingiza kwenye bajeti ya mwaka huu, tutaongeza mengine.
Mkurugenzi, haina mjadala. Ita kamati yako ya fedha, mpange kuweka nani ya dharura. Kule Chikotwa madarasa tayari yapo.
Ndio.
Kule tulikuwa na changamoto ya ujenzi wa nyumba za nini? Za walimu. Lakini hapa hakuna nyumba ya walimu, hakuna madarasa. Darasa moja wale ni darasa la 4, ili ni darasa la 7 wako hapa, darasa la pili sijui wanasoma awali, darasa la kwanza na awali wanasoma pale chini ya mkorosho. Hii ni aibu kwa serikali. Ni aibu kwa taifa. Yaani nchi ambayo ipo uchumi wa kati, huwezi kueleza watu uchumi wa kati watu wanakaa chini. Ni aibu kweli kweli. Kwa naomba ili lifanyiwe kazi na mimi nalichukua hili kama lilivyo.
Sawa.
Na nitakwenda TAMISEMI, naamini watapanga madarasa kwa ajili ya shule hii kuhakikisha yanawekewa. Kishia hiyo ahadi yangu ya kuipangia madarasa hapa. Sio chini ya madarasa matatu yatakuja hapa kuongezeka. Kwa hiyo nataka na nyinyi muweke madarasa haya mawili ya wananchi, halmashauri muongeze mawili yatakuwa manne. Na sisi tukiongeza matatu yatakuwa saba. Tayari darasa la kwanza mpaka la saba watakuwa wanakaa chini. Pia wanakaa kwenye madarasa. Sawa bwana. Kwa nafikiri hilo limekwisha. Tuiondolee aibu serikali yetu na tumuondolee aibu Mheshimiwa Rais. Hii alikubaliki kabisa. Sababu kwa hii tunaweza tukaulizwa sisi kama viongozi hapa tuna wajibu, yani kuna faida gani sisi kuwa viongozi katika haya maeneo kama mpaka leo watoto wanakaa chini karne ya 21? Hii ni fedhea.